Hii ni Imbanasi Radio na mimi ni Salome Mlai. NBC Premier League mechi zikiwa zinaendelea, nikapitapita mtandaoni kama kawaida, nikapitia hapa nimepitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club Tanzania. Ni mapumziko half time, dakika 45 za kipindi cha kwanza ambapo ngoma ni bila bila, bado anatoshana nguvu, hakuna aliyeliona lango la mwenzake. Yes, ni 0-0. Simba 0, Coastal Union ni 0. Mchezo umechangamka kweli kweli. Na hata ukiwaangalia basi rangi ya jezi walizovaa rangi zinaendana. Nipite na baadhi ya comments hapa. Ekan anasema huo msako tunawapiga Coastal ni kama wa kutafuta nyara za serikali. Okay. Anasema ni swala la muda tu. Laba anasema the work done is equal to zero. Okay, Dumbia asirudi kipindi cha pili, Oura aingie mapema. Baba lao anasema hivyo. Hatuna timu, wachezaji kama wafanyi mazoezi kila siku. Mtoro anasema hivyo. Akaulizwa hauna na nani? Akaambiwa angalia mpira bro. Mwingine akaja akaendeleza mjadala akamwambia mazoezi ndio yanafunga. I wonder. Ehe, mjadala ukaendelea. Edgar anasema mbona wanacheza poa tu, shida ni ufungaji tu. Block 6 anasema ila macho. Lastborn akasema hakuna timu hapo, unadhani possession ndio mpira? Emmanuel akasema kacheze wewe kama ni rahisi. Savage anasema naangalia timu iko slow, huoni build up ya maana, wachezaji intensity iko chini kama wanafanya mazoezi, yani wanacheza sio kutafuta goli, wanacheza kama kumaliza muda. Okay. Nolan anasema hii mechi bila refa hatutoboi. Akajibiwa Abdul akamwambia utoboi wewe kaka, acha ushabiki mandazi. Okay. Supreme anasema it's not looking good bruv. Akaambiwa just imagine. Yankelo akaendeleza mjadala akasema the game has been all we just need to finish our chances. Gemu yetu hii. Ridhiwani anasema kilichotugharimu hadi sasa ni kuingia kwenye mtego wa kumtafutia Dumbia goli badala ya kutafuta ushindi wa timu. Maslahi ya taasisi yanapaswa kutangulizwa dhidi ya maslahi ya mtu binafsi. Akajibiwa akaambiwa ngoja ni kufollow, umeongea kitu chenye akili sana. Alvin kamjibu hivyo. Felix akasema kuwa mshauri wa timu basi. Mjadala ukaendelea hapa. Bright akasema hapo inabidi Ahmed Ali alaumiwe, kila siku anamtetea eti Dumbia hana mtu wa kumpa mpira. Leo Ahmed atajibu nini? Nasra anasema yani hawa sijui wanatuonaje hivi kweli, stage tuliofikia sie Simba ni kujaribu mchezaji kama atafunga, yani mbio za ubingwa na kupoteza makombe miaka mingi bado tunajaribu wachezaji eti. Brace anasema Dikteta Dumbia, okay. Cutie anasema kuna namna uwanja nao unatufanya kama tupo ugenini, badilisheni home ground, huu uwanja hapana. Kwa kweli huyu Dumbia tusipomwangalia atamaliza na magoli 50. Profesa Jagwa anasema hivyo. Rajabu anasema tutamlinda Dumbia kwa wivu mkubwa. Okay, uwanja mgumu sana huo, sema hatujuagi KMC hapo tungekuwa tayari na kamba nne. Aibu utaona wewe Kolo. Hemedi ameweza kusema hivyo. Okay, George anasema hivi huyo Dumbia mnajua kuwa anatuekea wakati mgumu sana kumtetea kwenye vibanda umiza. Jafet anasema mpira unachezwa mwingi lakini pale mbele panakosa utulivu, ndio maana mpaka sasa hatujapata goli. Mama Lao akaendeleza mjadala akasema striker hajui nafasi yake, anahangaika kila kona da. Faruk anasema mpira gani mmecheza? KB Lemur anasema fact, shida wanalazimisha ashinde Dumbia wakati Yanga anafunga yeyote. Ni baadhi ya comment ambazo watu wameweza kucomment hapa kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba ambapo ni half time 0-0, Simba 0, Coastal Union 0, bila bila. Unaona ni nani anaweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo? Maana mechi inaonekana kama ulivyoiona inaonekana imechangamka ngumu. Dakika 45 za kwanza bila bila. Endelea kufuatilia Imbanasi Radio kwa habari zaidi.